Hivyo mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao kama ni mtukufu sana, ukagawanywa vigawanyo vitatu, na utakuta Ramadhani zote maishani huwa ni rahma kweli. Chunguza miaka yote mtazamaji, wewe ambao kama pia si Muislamu, Ramadhani zote ulimwenguni, hata kama kuna ukame namna gani, lazima kunyeshe. Chunguza miaka yote, usiangalie mwaka huu, miaka yote, kila kukiwa na ukame, kukiwa na vita, lazima vita visimame bila kusimamishwa ni mtu. Ya pili, au aulu rahma wa awsatu maghfira, katikati yake ni maghfira, wa akhiru itqu minan nar, na mwisho watu watuacha na moto. Mwezi huu ndio mwezi ambao kwamba una ibada ambao kwamba haiko katika mwezi mwingine kabisa, ibada ya tarawih. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi mbili, kuna hadithi mbili, moja sema man swama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Man swama ramadhan, yote mwenye kufunga Ramadhan imanan, kwa iman, wa ihtisaban, na kutaka thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anasamehewa madhambi yake yote. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, ukiniangalia mimi saizi hapa na ndugu yangu Mwamkondo na Muislamu yote unayemwona duniani leo hana madhambi yoyote. Na ndio maana wa sisi Waislamu tunaomba tufe sehemu tatu ama nyakati tatu. Ima ufe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu sasa utakuwa wafa na wewe huna madhambi yoyote. Kwa hivyo anayekufa Ramadhan sisi huwa tunamuonea kama wivu, yani ya Rabbi, ingekuwa ni mimi nimekufa hii Ramadhan, usamehewe madhambi yako, ufe ukiwa huna madhambi. Ya pili ni wakati mtu yuko ndani ya ibada ya haji, mtu kama huyu anakuwa amesamehewa madhambi yake yote. Na of course watu watatu ni ambao kwamba wamekufa katika kufanya kazi ama kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni mwezi mtukufu sana, mwezi mtukufu wa Ramadhan, maana Muislamu yote unayemuona basi ujue amesamehewa madhambi yake. Nami natoa bishara kwa Waislamu wote wanaotizama televisheni hii, ikiwa ni Kenya ama Afrika Mashariki ama Afrika ama ulimwengu mzima, congratulations for you have no any sin. Marhaban bikum wa bisharatan lakum ala annahu laisa indakum ay dhanba ayuha almuslimun. Kwa hivyo lazima tuseme alhamdulillah. Anayetizama television saa hizi amwambie Mwenyezi Mungu na kushukuru kwa neema ya dini, na kushukuru kwa neema ya kupata Ramadhan, na kushukuru kwa neema ya kunisamehe madhambi yangu yote.